Mbali hapa wa timu ya taifa ya Tanzania. Nataka niwaulize tu kitu kimoja, namna gani sasa mnaweza kucheki mpira wa leo, kwa sababu naamini wametoka ndani ya uwanja na wameona. Wanipe tathmini yao kwa uchache. Je, ilikuwa ni mechi ya aina gani? Bwana bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, nadhani tumeshuhudia wote mpira kwa pamoja. Unahisi labda wapinzani wetu ni sehemu gani waliweza kuwini kuweza kupata pointi moja dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania?
Wale ambao kidogo wametuwini, wale waliweka sana basi. Basi walioweka kidogo imewatendea na kuwapushi na kupata pointi moja.
Na unahisi labda nini sasa kifanyike katika michezo mingine ambayo inaenda kufuata ili sasa tuweze kuwa na uhakika kabisa kwamba mashabiki wanafika uwanjani na wanaondoka na furaha?
Hamasa itafanyika kama unavyoona serikali wanafanya jitihada ya hamasa inaendelea kufanyika, ila mechi ingine inayofuata robo finali hamasa itakuwa kubwa zaidi na mashabiki tutajaa uwanjani. Kama mapungufu ya leo kocha ndo ataenda kuwafanyia kazi, wapi wachezaji wao wamefeli, lakini naona wamepambana sana wachezaji. Kufika hapa wachezaji wamepambana sana. Nachoomba tu mashabiki wote ambao mnanisikia, Watanzania wote ambao mnanisikia, mechi ya robo finali ni mechi ya kukata na shoka, hiyo ni ya kufa mtu. Sisi kama mashabiki tunawaahidi na tunawaahidi serikali na Mama Samia, tunakuahidi mashabiki tutajaa zaidi ya nyuma. Unavyotuona tuko nyuma, robo finali sisi ndio tutajaa sana sana.
Bwana, naomba sasa uniambie kitu kimoja, nadhani wote tumeshuhudia mechi ya leo. Unahisi labda ni sehemu gani Taifa Stars ilikuwa wiki kidogo mpaka ikashindwa kupata pointi tatu kama tulivyozoea? Kwa sababu tumeshuhudia michezo mitatu iliyopita timu ya taifa ya Tanzania imeweza kupata pointi tatu, lakini leo kidogo imekuwa. Unahisi labda ni wapi Hemed Morocco alishindwa sasa kuboresha kikosi chake ili kuweza kutoka na pointi tatu kama tulivyozoea hapo awali?
Mimi naamini hajakosea, ila pia ni mchezo, kwa sababu ukiangalia tumeshinda michezo mitatu na tumekusanya pointi 9. Huu ni mchezo tu wa kukamilisha ili tuende hatua nyingine. Ninaamini ni ufundi ambaye Hemed Morocco amekaa na benchi la ufundi lote likaangalia, wakaona bora wapumzishe wachezaji wengine, wawape nafasi wengine ili waweze kuonyesha kipaji chao.
Ni mchezaji gani wa timu ya taifa Tanzania ambao sasa leo ameweza kucheza vizuri hadi wewe mwenyewe binafsi umeweza kufurahika naye?
Faisal Salum Toto.
Kwa nini?
Namuelewa sana, na mwingine Yusuf Kagoma. Anacheza sana. Unajua mpira unabidi ujitume. Unapocheza mpira ukimaliza nguvu zako kwenye mpira unaonekana nani anafanya vizuri na nani anafanya vibaya. Ina maana mpira ni mchezo wa wazi, haufichiki. Ukicheza vizuri unaonekana, ukicheza vibaya unaonekana, na ndio maana nimewataja hao watu.
Okay. Na mtazamaji wa Sanga Media, tulikuwa tuko wote siku ya leo kuanzia mchana, tulikuwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali hususan za michezo. Tulishuhudia leo timu yetu ya taifa Tanzania imeweza kucheza dhidi ya Central Africa, lakini wameshindwa kupata pointi tatu, lakini si haba wameweza kuondoka na ushindi wa pointi moja. Kwetu sisi si haba, kwa maana michezo mitatu mfululizo.